Tufungue Biblia zetu Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 13. Sikilize neno la Mungu. Ilipowadia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Zikawatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowasaidia. Basi walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wanaomcha Mungu kutoka kila taifa chini ya mbingu. Waliposikia sauti hii, umati wa watu uliokusanyika pamoja wakastaajabu, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakiwa wameshangaa na kustaajabu, wakauliza, je, hawa wote wanaozungumza si wa Galilaya? Imekuwaje basi kila mmoja wetu anawasikia wakinena kwa lugha yake ya kuzaliwa? Waparathi, Wamedi, Waelami, wakazi wa Mesopotamia, Uyahudini, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni kutoka Rumi, Wayahudi na waogofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia watu hawa wakisema katika lugha zetu wenyewe mambo makuu ya ajabu ya Mungu. Wakiwa wameshangaa na kufadhaika, wakaulizana, ni nini maana ya mambo haya? Lakini wengine wakawadhihaki wakasema, hawa wamelewa vinyo ama walevi. C'est la paix. Asseyez-vous. Mnanielewa? Mimi naongea na lugha. Naongea lugha ya Kifaransa. Kuna mtu anajua Kifaransa hapa? Unajua zile lugha watu wanaongea. Mshasikia kuna lugha zinaongewa katika makanisa. Hata saa hii watu wanapiga mayowe kweli? Hizo lugha kule si lugha za Biblia. Kwa sababu hapa wakati mitume walisimama hapa, tumesoma, waliongea na lugha, si kweli? Lugha geni, lugha zile ambazo hata wao mitume hawakujifunza, hata hawakujua anasema nini, lakini kutamka lugha mpya hawajajifunza na mtu. Wale walikuwa katika hiyo umati, watu karibu kutoka mataifa 15, wakasikia kila mmoja mitume akiongea na lugha yao. Sio ni mambo ya Mungu. Na sasa nataka ukumbuke kitu cha kwanza jifunze hiki. Lugha ambazo zilinenwa na mitume wa Kristo hapa zilikuwa ni lugha ambazo zilijulikana na wale ambao walikuwa wanazijua.
Zilikuwa lugha, si kama siku ya leo. Unajua kuongea na lugha kwa kawaida watu wanaona hiyo ndio sasa tumekomaa kweli, tunaongea lugha. Kusema kweli, mimi nilitafuta hizo lugha. Unajua ukiwa hujui neno utahangaishwa. Nilikuwa naenda kanisa inaitwa Pentecost Very Lord, Pentecost Very Lord, huko Very Lord Pentecost Church. Nilikuwa naenda kule, na wakati nilikuwa naketi pale, huyo pastor alikuwa anapita kila mmoja wetu hapa akituambia tuongee lugha, tuongee, tuongee. Na mimi nikajaribu, sikuweza kuongea. Hata nikaona hii mambo, unajua kitu ambacho hakina ukweli unashuku. Mimi nika kweli hii kitu hii vizuri. Sikuwa nimejua Biblia vizuri kwa zamani. Na sasa nikaamua mimi nataka kuangalia hizi lugha ni nini. Na kanisa alikuwa nimeenda, kulikuwa na pastor, alikuwa na videos, alikuwa na gazeti, mahubiri kutoka Korintho wa kwanza mlango 12, 15, 14. Nikasikiliza. Oho, mambo ya lugha sasa nikaelewa. Kwa hiyo nakumbuka kitu ya kwanza, hizi lugha zilikuwa ni lugha ambazo zilikuwa watu wanazielewa, wale ambao walisikia wakinena. Si kama leo. Leo ukisikiliza vizuri ni neno moja tu atarudia huyo huyo, si kweli? Hiyo si Mungu. Hata ukisema nini si Mungu. Hizi zilikuwa ni lugha. Sinaona wakati Petro na wengine walikuwa wanaongea mlango sala 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Ni Roho Mtakatifu aliwapea hizo lugha. Kwa nini? Wazungumzie wale ambao walikuwa ni wageni, wajue Galilaya, wajue vile Kristo alikuwa, Paulo alikuwa, Petro alikuwa anasema Kristo ni Bwana, ni Mwokozi. Lugha ambazo asielewi na asieleweki na watu, hiyo si lugha za kusaidia wengine. Hata walishangaa. 6, waliposikia sauti hii, umati wa watu ulikusanyika pamoja, wakastaajabu kwa kuwa kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kuhudumia watu, kufunza watu, Mungu akatumia lugha ambazo wale ambao walikuwa wageni wasikie Kristo ni Bwana. Na siku ya leo zile lugha mnasikiliza leo, hiyo si lugha, kwa sababu hizo lugha hakuna mtu anaweza kuelewa, hata wale wanaozungumza. Hata shetani ako na lugha, hata wachawi ako na lugha. Kwa hiyo lazima ile ijulikane vizuri. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hizi lugha zilikuwa ni lugha. Kitu cha pili, katika kanisa la kwanza huko Yerusalemu, kabla Biblia kuandikwa, Mungu alipeana vipawa, kwa sababu neno la Mungu haikuwa imeandikwa na lugha zilipeanwa. Wakati kanisa linakusanyika, kuna mtu ako na nabii, kuna mwingine ako na lugha ambazo ananena, na kuna lazima kuwa na mtu akutafsiri. Utasoma pale. Katika kanisa la kale kulikuwa na vipawa, na hata leo katika kanisa Mungu amepeana vipawa. Kuna wale ambao katika kanisa anawapatia uwezo wa kufunza neno, si lugha. Hata fikiria hapa Kawangware, ukitaka kanisa watu wanaongea na lugha, na watu ambao wako pale wanajua Kiswahili, si kweli? Mungu akupatie lugha uzungumzie kwa kina nani? Na hata leo ikiwa kuna mtu ambaye hajui Kizungu, si kwa kutafsiri. Mungu mwenyewe hawezi kutoa miujiza ikiwa yeye mwenyewe amejionyesha jinsi ya kuwasiliana na sisi. Yaani makanisa kuna watu wanazungumza lugha. Wanazungumza kina nani? Na mnaambia mzungumza lugha, mzungumza lugha, mzungumza lugha. Shetani anajua jinsi ya kuficha neno la Mungu, watu wao wapumbavu. Lakini kumbuka kitu cha vile sema, kanisa la kwanza Yesu alipeana lugha. Angalia Wakorintho wa kwanza, kanisa kwanza, Mungu mwenyewe alipeana hizo lugha na vipawa vingine, lakini watu walikuwa wanataka hiyo kuongea na lugha kwa sababu walifikiria hiyo ni kuwa umekomaa kiroho. Angalia Korintho wa kwanza mlango wa 12. Hapo ndio sasa Paulo alikuwa anaandikia kanisa ya Korintho kusahihisha utumiaji mbaya wa lugha. Ijapokuwa Mungu mwenyewe alikuwa amepatia lugha ili sasa zinaweza kusaidia ikiwa Biblia kabla haijaandikwa. Angalia vile vipawa vilipeana pale. Wakorintho ya kwanza mlango wa 12. Basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Na naendelea. Kuanzia mstari 4 anaonyesha sasa hizo vipawa. Nipeane nini? Mstari 4. Basi kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho yule yule. Pia kuna huduma na za aina mbalimbali, lakini Bwana yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye. Bwana anaonyesha. 7. Basi kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Unapatiwa ufunuo. Hiyo kanisa ilikuwa inapatiwa ufunuo kwa njia fulani kwa faida ya wote. 8. Maana mtu mmoja kwa Roho upewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo, mtu mwingine imani kwa Roho, kwa huyo Roho, na mwingine karama za kuponya. 10. Mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kufafanua roho, na mwingine aina mbali za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Mungu akapeana hiyo lugha, zilikuwa ni miongoni mwa vipawa mingi, si kweli? Na Mungu ambaye anapatiana hiyo lugha alipatia mtu mwingine ambao uwezo wa kutafsiri, si kweli? Ukienda hapa lugha zinaongelewa kama kanisani, kuna watu ambao wanatafsiri. Hata baadaye utaona kulikuwa na utaratibu, lakini akili anasema kanisa ya kwanza ilikuwa na vipawa mingi, lakini walifikiria kuongea na lugha. Ndio inaonyesha umekomaa kiroho. Kama siku ya leo tujifunze, tujifunze, tujifunze. Hata karibu mstari 28. Nataka kuhimiza, kulikuwa na vipawa, lakini nyingi zingine wakati neno liliandikwa, sasa Mungu akaondoa kwa sababu hizo. Hata baadaye Petro anasema ni kama utoto kunyemelea kwa hizo zile ambazo hazifaidi watu. Hata akalia 20 na nataka hata tulifunza kwa Jumapili iliyopita, kanisa ni mwili wa Yesu kweli? Na kwa sababu kanisa ni mwili wa Yesu, kila mmoja wote ambaye ameokolewa ni kiungo katika mwili wa Yesu kweli, eh? Na lazima apatiwe kila mmoja kipawa ili kujenga kanisa lote. Angalia 27, anaonyesha kwanza umoja wa kanisa, alafu anaonyesha vile vipawa vilipewa kanisa ya kwanza kama Korintho. Si leo, kwa sababu leo kuna mambo yamebadilika, watu na Mungu anatuzungumzia, hata tulisoma kupitia kwa Kristo na neno lake. Hiyo ni lazima tusukume. Angalia 27. Sasa ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni kiungo. Anaambia kanisa ya Korintho na hata kwetu hapa. Ameandika kanisa. 28. Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu, kisha watenda miujiza, pia karama za kuponya, karama za mafundisho, masaidiano, karama za maongozi, aina mbalimbali za lugha. Siko pale? Anauliza, je, wote ni mitume? Of course ni la, kweli. Hata 30. Je, wote wana karama ya kuponya? La, si kweli. Mungu alipeana moja kipawa hiki, kingine, si kila mtu ako na kila kipawa. Hata 30. Je, wote wana karama ya kuponya? Je, wote kunena kwa lugha mpya? Je, wote wanatafsiri? Nataka uangalie wakati Mungu alipeana lugha geni, kulikuwa na mtu wa kutafsiri kweli? Anahimiza kwa sababu Ikiwa kitu akisaidii wale ambao wanaofikiria wana katika kanisa akisaidii kweli, ni lazima ujue neno la Mungu ili usaidike kiroho. Na Mungu ambaye alipeana lugha nyakati ya kale, kanisa ya kale, alipeana mwingine ako na kipawa cha kutafsiri, tunaangalia vizuri, lakini nataka kukumbuka, nasema lugha zilikuwa za hapo zamani. Leo kuna watu ambao wanahimiza kila mtu aongee na lugha kuonyesha hiyo ni ishara ya kuonyesha ako na Roho Mtakatifu. Huo mtu akikwambia yale, mwambie kuonyeshe mahali pameandikwa. Atakuonyesha Matendo ya Mitume mahali ile tulisoma, Matendo ya pili, wakati Petro aliongea na lugha, anakuonyesha. Hapana, hiyo ilikuwa ni inatumika kwa sababu kulikuwa na wageni ambao kuelewa na lugha ya Galilaya. Si mnaona? Lakini kumbuka, ndio alipeana lugha kwa tafsiri ambao lazima tafsiri ili watu wajengeke. Sasa kwa sababu Mungu mwenyewe anajua kila ambacho tunahitaji katika kanisa. Mnajua kitu ambacho tunahitaji katika kanisa ni upendo. Ni upendo. Upendo ndio ishara ya kuonyesha sisi tumeokolewa, kwa sababu Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alitupenda, akapita Yesu, Yesu akafa kutupenda. Tukaambiwa sisi tupende wenzetu, si kweli? Hasa katika kanisa, hiyo upendo ndio kitu cha maana, si lugha. Hata kabla kuandika juu ya hizi vipawa, angalia vile amesema hapo, hiyo mlango wa 12 wa Korintho wa kwanza 30 anaonyesha ndio lugha ziko, vipawa vingine vya maajabu viko pale. Na hata kabla hatujasoma niseme hiki, Mungu mwenyewe alipeana, nilisema lugha kufunza, Biblia ilikuwa imeandikwa, na miujiza kufanywa ili wale ambao wanahubiriwa wajue hawa watu kweli wametumwa na Mungu na Yesu kweli. Ilikuwa ni kuonyesha. Leo wale ambao wanahubiri neno kuna lazima wao wamehitimu, si kweli? Huko wanajua neno na maneno yao inajulikana, si kweli? Upendo ndio kitu ambacho kinahitajika tutafute miongoni mwetu, na kama tunaona baadaye, ndio ni tunda la Roho, si kitu ambacho unaiga. Angalia hiyo mstari 30, anaonyesha sasa ndio lugha zipo katika, lakini anaonyesha kitu ambacho ni kizuri zaidi. Angalia vile anasema mstari Korintho ya kwanza 12 huo mstari 30. Je, wote wana karama za kuponya? La, la. Je, wote kunena kwa lugha mpya? Hata inauliza kitu ambacho la, asha. Je, wote watafsiri? La. Katika kanisa hiyo ya Korintho, kila mmoja alikuwa anafanya yale. 31. Basi tamanini sana karama zilizo kuu, nami itawaonyesha njia iliyo bora zaidi. Na sasa akaingilia mlango wa 13 kuonyesha upendo. Bila upendo hata ukiwa na lugha. Kitu cha pili, ndio lugha zilipeanwa ile kanisa ijengane kwa mafunzo. Kitu cha pili, upendo ndio hata inahimizwa. Na hapa ndio anasema tafuteni ndio vipawa, lakini nitaonyesha yale ambayo ni njia mzuri zaidi. Sasa angalia sasa hiyo mlango wa 13, ile njia ambayo ndio bora zaidi, si lugha, hapana. Hiyo mlango wa 13. Hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolialia au toazi livumalo. Aliwaambia kanisa wa Korintho, mkienda kanisani na kila mmoja anataka kupayuka na hiyo lugha, akawaambia hata ukiongea na lugha za wanadamu, ujue lugha zote katika ulimwengu mzima. Unajua kuna lugha gani ngapi katika ulimwengu mzima? 6,000. Iko mingi.
Hata ukiongea zote na una upendo, anasema ni nini? Anasema ni nini? Ni chombo ni bure, ni chombo ambacho kinalialia. Kwa hivyo wakati wote naongea lugha katika makanisa ni chombo kinalialia, kwa sababu akijengi mtu yeyote. Na hata baadaye hiyo mstari wa 13, 14 anaonyesha sasa katika kanisa kuna mambo matatu, vitu vitatu iko pale, na upendo ndio mkuu zaidi. Angalia zile tatu, tumaini na angalia 13. Basi okay. Basi sasa yanadumu mambo haya matatu: imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu miongoni mwa haya matatu ni nini? Ni upendo. Nataka hiyo mshike. Lugha basi iliongelewa wakati wa Pentekoste ilikuwa ni lugha basi ilihudumia watu wengine. Ndio kanisa la kwanza walikuwa na lugha ambazo ilikuwa inapeanwa ili sasa watu waelezwe kitu ambacho Mungu anataka ujue. Lakini upendo ndiyo kitu ambacho kitachangia kanisa kukua. Kwa sababu nikiongea lugha ambayo hamuelewi, simupendi, simufunzi neno, na mwachia shetani kwa sababu ya kufunza nyinyi. Si niliongea Kifaransa? Na hivi naweza kuongea nihubiri Kifaransa ama Kikamba. Itasaidia. Kama hamungekuwa mnajua lugha, mngekuwa mbali mbali, lugha mbali mbali. Mungu anaanza kunipatia kipawa, nikiongea, ukiwa ni Mluya anasikia Kiluya, ukiwa ni kila mtu anajua Kiswahili kweli. Ndio nasema tusidanganyike. Yale ambayo matatu yanaonekana, hiyo matatu katika kanisa la Yesu Kristo. Basi sasa 13, 14, Wakorintho 13, 13, 13. Basi yanadumu mambo hata matatu: imani, tumaini, upendo. Lakini lililo kuu miongoni mwao ni upendo. Ni upendo. Ni upendo. Sasa kwa sababu upendo ni kitu ambacho ni muhimu. Kwanza niangalie hiyo mambo ya lugha, kwa sababu ni kitu ambacho nataka tueleze vizuri, eh? Kwa sababu katika kanisa ya Korintho Mungu alikuwa amepeana lugha, ilikuwa hizo lugha ni lazima kuwa na utaratibu, kwa sababu watu huko Korintho wakati ikiwa waongeacho namna hiyo, kila mmoja hata angekuwa anafikiria yeye ako na lugha na anataka kuongea. Hata niseme hiki katika kanisa, hata yile makanisa lugha zinaongelewa. Wale ambao wako kanisani pale, kuna wengi wametoa ushuhuda baadaye, kwa sababu kila mtu anaongea na lugha, hata wanaanza kuiongeleza. Si kweli? Mambo ambayo kayuka. Udanganyifu unaingia katika kanisa kwa sababu watu watafuta lugha ambazo hata Yesu hakusema zinahitajika. Hata angalia mlango hiyo Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, kwa sababu huo mlango wa 14 unazungumzia kiwazi hizi lugha ili kanisa ya huko Korintho ili ijifunze. Hata 11 hiyo Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza, fuateni upendo na kutaka sana karama za Roho, haswa karama ya unabii. Hata unabii, hata kanisa ya Korintho akasema ndio, tafuteni nini? Karama, tafuteni hiyo vipawa. Lakini anasema tafuteni upendo kwanza na kutaka sana karama za Roho, hasa karama ya unabii. Sio ni kitu ambacho kiadhimisha. Hiyo nataka mshike, kwa sababu watu wengi wanapotoshwa. Upendo ni lazima uwe ndio kitu ambacho tunakipatia kipaumbele. Angalia hata mstari wa 16. Kwanza hiyo mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mlango wa 14 anasema Tafuteni karama za Roho, haswa karama ya unabii. Unajua katika kanisa hiyo ya Korintho kulikuwa na manabii, watu ambao wana lugha na wengine, lakini wale ambao walikuwa na unabii, unabii ni kutaja kitu ambacho ni wazi, kufunza unabii. Waliambiwa ikiwa mnataka kutafuta vipawa, upendo kwanza na hata unabii, kwa sababu unabii ni kitu ambacho unafunza. Na unajua hata neno la Mungu inasisitiza, ikiwa unaongea unafunza neno, huo ni unabii. Unajua watu wengine wafikiria unabii ni kusema yale ambayo yatakuja. Kweli? Ukisikia nabii unafikiria huyu mtu anataja yale ambayo yatakuja baadaye. Kweli? Hapana. Kuna unabii kutafakari yale ambayo, kutafsiri yale ambayo yatatendeka, hiyo ni kweli. Lakini kuna unabii unaotolewa mtu akifunza neno la Mungu, huyo ni unabii. Kwa sababu kazi ya nabii ni kufunza neno, si kufunza neno lake. Ni vile Mungu alikuwa anatumia nabii kupitia kwa wao watu wafunze neno lako. Lakini hao manabii sasa, maandishi imeandikwa ya manabii imeandikwa, mtu ambaye anafunza neno anatoa unabii. Katika kanisa kuwa na mafunzo, lakini hapa umeambiwa ndio watafute karama za Roho, hata karama ya unabii. Na kwa sababu walikuwa wanahimiza lugha, hata angalia mstari wa 13. Kwa sababu hii yeye anenaye kwa lugha na aombe apate kutafsiri kile anachonena. Sio anaonyesha wale ambao walikuwa na katika kanisa hiyo ya Korintho, walikuwa na hiyo kipawa cha kupeana hiyo maneno, kuongea na lugha. Anawaambia hata ingekuwa bora ikiwa unataka hizo lugha, hata omba uwe na kipawa cha kufanya nini? Kutafsiri. Anaonyesha kitu lazima kijulikane, kitu ambacho kusaidia mtu. Ukienda makanisa mengi watu wanaongea na lugha huko, lakini maisha yao hata hayana msimamo. Si kweli? Shetani anaficha watu neno kupitia wale ambao wanajiita manabii. Hata kuna mitume wanawako katika siku ya leo katika makanisa. Kazi yao ni kulaghai watu. Msisikilize yale. Ukitaka kujua vile kanisa Yesu ifanye iliendesha kazi yake na maisha ya Ukristo, soma Biblia, haswa Warumi na Wakorintho, kwa sababu Mungu alitumia Paulo na wengine kusahihisha kanisa la kale ili sasa tuweze kujua unabii wa kweli. Kwa hivyo aliwaambia tafuteni sasa hata kutafsiri hiyo lugha. Hata Paulo mwenyewe alikuwa anaongea na lugha yeye mwenyewe, si kweli? Na akasema hata yeye mwenyewe Paulo ingekuwa vyema kwake kuongea maneno matano kwa lugha ambayo inaelewa badala hata maneno 10,000 ambayo hayaeleweki. Angalia mstari wa 18. Na nasema hata Paulo mwenyewe ambaye alikuwa anachunga kanisa na anafunza kanisa, yeye mwenyewe alikuwa na kipawa cha kunena lugha. Na yeye mwenyewe alikuwa ananena lugha kuliko wengine. Na akasema, angalia hiyo mstari wa 18, Korintho wa kwanza 14 sura 18. Namshukuru Mungu kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Anawaambia yale. Ni lazima kanisani kuwa na wale ambao wanafunza neno. Ni lazima wajue neno, si ati wajue kila kitu. Lakini Paulo anawaambia hapa, mimi hata naongea na lugha zidi nyinyi. Angalia 19 vile anasema, lakini ndani ya kanisa ni afadhali niseme maneno matano ya kueleweka kwa akili ili niwafundishe wengine kuliko kusema maneno ngapi? 10,000. Mnafuata. Kanisa la kwanza kulikuwa na Lugha zimepeana kule, kulikuwa watu watafsiri hizo lugha, hata wakitaka waombe wapate tafsiri, lakini upendo ndio kitu ambacho ni cha kuonyesha watu wameokolewa. Ukizungumza kitu ambacho hakieleweki na watu wapendi. Hata Paulo mwenyewe anasema hata yeye mwenyewe angefanya yale. Unajua, kwa sababu unajua kama ukiangalia vizuri, ukisoma vizuri hapa dakika kidogo, lugha ilikuwa ni kama laana. Kama laana. Hata ametaji pale Kwa sababu Mungu alikuwa anatumia hata Paulo hapa maana ananukuu, ikiwa hujui lugha watu wakizungumza, sasa kuna utengamano, hakuna uhusiano kweli. Mungu akaambia Waisraeli atawatumia watu ambao wataongea lugha zingine kama hukumu. Hiyo ndio Paulo ananukuu kile kitendo Mungu alisema atawaambia Waisraeli wataletewa watu ambao hawajui lugha zao, walikuwa ni watu wa Asiria. Wakati alikuwa anataka kuwateka Waasiria walikuja watu ambao hawakujua yake. Ndio Paulo ananukuu kuonyesha lugha si baraka. Hata tunajua lugha, kuwa na lugha nyingi ilikuja kama laana, si kweli? Lugha zilitoka wapi? Kalenjin, Kikuyu, Kamba, Luo, Luhya. Zilitoka wapi? English, French. Mnara wa nini? Babeli, si kweli? Wakati mwanadamu alitaka kujenga mnara aende kufika kwa Mungu, si Mungu alichukua akatenganisha, akaleta lugha mbalimbali. Lugha zilikuja kama hukumu kwa mwanadamu ili wasi pamoja wamuasi Mungu. Hata ukienda mahali mwanamke au msichana mwanaume, ukutana msichana ambao unampenda ama kijana unampenda na muwezi kuongea lugha moja, utamuoa. Mfanye nini utamuoa? Mfanye nini hamwezi kuongea? Ni laana, lugha nyingi laana. Lakini Mungu anajua sisi wote, kila mmoja wetu kuna lugha zake, tutumie hizo lugha kufunza wale ambao na lugha zetu, tusiwe hiyo na matangamano. Hata Paulo anaonyesha hizo lugha walikuwa wanajigamba. Amesema ni afadhali aongee na lugha maneno matano ya kueleweka badala ya 10,000 ambao hayaeleweki. Hata 20 anasema, ndugu zangu, msiwe kama watoto katika kufikiri kwenu. Afadhali kuhusu uovu. Oh, sorry. Ni afadhali kuhusu uovu mwe kama watoto wachanga. Kwa maana maovu tuwe mtoto, hatujui tuweke maovu. Lakini katika kufikiri kwenu mwe watu wazima. Tuwe watu wazima. 21. Katika sheria imeandikwa kwamba kwa kupitia watu wenye lugha geni na kupitia midomo ya watu wageni nitasema na watu hawa, lakini hata hivyo hawatanisikiliza, asema Bwana. Anaonyesha hapa hata lugha zilikuwa wakati Mungu alituma Waasiria kuja kuwanyanyasa, kuwateka manyara, wale walikuwa ni Waisraeli, walikuwa na lugha ambazo hawakuelewa. Alinukuu hili kuonyesha lugha Mungu alitumia watu ambao Waisraeli hawajui lugha zao hata kuwahukumu. Kwa hivyo katika kanisa lugha zinatenganisha kweli, ikiwa tuelewani. Ndio katika kanisa ya Yesu, hata hapa tunaweza kuongea Kiswahili ama Kiingereza. Tusitafute hizo watu wanasema ni lugha. Hata 23. Kwa hiyo kama kanisa lote likutana na kila mmoja akanena kwa lugha, kisha wakaingia wageni wasioamini, je, hawatasema kwamba wote ni wenda wazimu? Hata ukienda katika kanisa pale siko mingi. Na unajua watu wengi wanafikiria zile kanisa ambazo zinaongea na lugha hiyo ndio zimekomaa. Hao ni watoto kiroho. Kwa sababu hata ukienda kule usikia hujui wanasema nini kweli. Paulo akasema mgeni akija makanisani ambao mnaongea lugha watasema nyinyi ni nini? Wenda wazimu. Hata wakati wa Pentecost, wakati mitume walikuwa wanaongea, hawa watu ni walevi kweli. Kitu ambacho hakiwezi kusaidia. Tusitafute lugha.
Tafuta upendo, nitakuonyesha vile upendo utautafuta, kwa sababu nataka kuonyesha lugha wache nazo. 24. Lakini kama mtu asiamini au asielewa wakati kila mtu anatoa sorry, nirudie 24. Lakini kama mtu asiamini au asielewa wakati kila mtu anatoa unabii, ataaminishwa kujua na watu wote kuwa wenye kuwa, sorry, nirudie vizuri 24. Lakini kama mtu asiyeamini au asiyeelewa wakati kila mtu anatoa unabii, ataaminishwa, ataelewa na watu wote kuwa yeye ni mwenye dhambi na kuhukumiwa na wote. Anasema hiki, ikiwa watu wanaongea katika lugha na mtu ambaye haelewi hizo lugha aje, nyinyi ni wazimu. Lakini mtu akija ajui kitu, asikie unabii, neno ikifunzwa, kila mtu akifunzwa atajua dhambi zake na kuokolewa. Ifunze hiki, lugha haiwezi kuokoa mtu. Wale ambao wanaongea lugha, kuna mtu anaelewa. Lakini akasema katika kanisa la Korintho, ikiwa walikuwa wanatoa unabii, wale ambao ni wageni wakija wanasikia neno, hata Mungu anaweza kutumia hizo neno kuonyesha dhambi zao na hata kukiri. Na sasa ndio sasa anakuja katika kanisa, anaeleza hiyo katika kanisa. Hiyo kitu cha tatu ni lazima kuwe na utaratibu. Hata wakati kule kulikuwa na utaratibu kwa vile lugha kunena. Ni kabla pia soma ni hiki. Tumesema Mungu alikuwa anapeana lugha, na maana alipeana lugha, alipeana mtafsiri, na hata akasema tutasoma ikiwa kuna mtu ambaye ako na lugha, watu wawili, ikiwa ni wengi watatu. Kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kunena lugha, hata ikiwa anajifanya ile onyesha yeye amekomaa, akasema ndio, mkikutana lugha wawili ama watatu, mkomee pale. Na mtu anatoa hiyo lugha, si wote wafuatane. Huyu anatoa hiyo lugha, mwingine anatafsiri, mfuatane, mwingine ana lugha. Kuwa na utaratibu ile kanisa ijengeke. Na siku ya leo tumeambiwa kila mtu aongee na lugha, sisi wote ongee na lugha. Sasa nimesema sasa tuangalie hiyo mstari 23, 26. Wakorintho 14 26. Basi tuseme nini ndugu zangu, mnapokutana pamoja, mmoja atakuwa na wimbo. Katika kanisa kukutana, hata anasema hatuweza kufanya hapa. Kwa kanisa kukutana kunaweza kuwa ako na wimbo, anaweza kuimba. Angalia, anaendelea vile utaratibu wa kutumia hivyo vipawa katika kanisa huko Korintho, na zile ambao hata sitakani hapa. Nirudie 26. Basi tuseme nini ndugu zangu, mnapokutana pamoja, mmoja atakuwa na wimbo, mwingine neno la mafundisho, mwingine ufunuo kutoka kwa Mungu, mwingine ataongea lugha mpya, na mwingine atafsiri. Zinaona zinaambatana. Tafsiri hizo lugha. Tuendelee. Mambo yote yatendeke kwa ajili ya kujenga nini? Kanisa. Aliwaambia kila mtu ataki kuongea na lugha haisaidii. Lakini mambo yote ambayo yanafanyika iwe ni kujenga imani ya waumini katika kanisa, si kujirembesha, kuonyesha wewe ni mwenye Roho Mtakatifu, uko na roho unaongea na lugha zako. Hapana, hapana. Upendi watu, unajionyesha wewe mwenyewe. Alikuwa anasahihisha. 27. Kama mtu yeyote akinena kwa lugha, basi waseme watu wawili au watu au watatu, si zaidi.
Kanisa kunaongea kina nani huko? Ni watatu au wale watatu. Wale ambao wanaongea na lugha waonyeshe hii mstari. Kwanza hizo lugha si lugha. Wanaongea wote. Mungu si Mungu wa kuleta mambo ambayo hayaeleweki. Hiyo ndio inatusahihisha. Hiyo ndio nasema. Nirudie. 27. Kama mtu yeyote akinena kwa lugha, basi waseme watu wawili au watatu, si zaidi, mmoja baada ya mwingine. Na ni lazima awepo mtu wa kutafsiri. Ikiwa yupo, sijamaza. 28. Lakini kama hakuna mtu yeyote wa kutafsiri, hao wote wanyamaze kimya kanisani na wanene na nafsi zao wenyewe na Mungu. Wale ambao wanafanya hata Kawangware wanaongea malugha, wanafuata hii utaratibu, kwa sababu kama ingefuata hii kungekuwa na utaratibu, lakini hata hakuna lugha hiyo. Nasema hiyo si lugha. Hata yule ambaye anaongea lugha usimamishe, ulikuwa unasema nini? Atayomba yomba, umwambie hizi si lugha. Anapotosha watu, yeye mwenyewe amepotea na ajui. Kwa hivyo nafikiri mnielewa. Nirudie yale nimesema. Watu wasiende huko Matendo 2 wakati ya Pentekoste waseme wale wa mitume ya Yesu waliongea lugha, lazima tuongee na lugha. Hapana. Ilikuwa ni mitume, kulikuwa na sababu. Nikasema katika kanisa ya kale Mungu alipeana lugha ile isumika kwa kufunza kitu fulani, lakini wawili ama watatu, hakuwa zaidi, kuna zaidi, na kila mmoja aongee baada ya mwingine, na ikiwa hakuna mtu wa kutafsiri, watu wanyamaze. Watu wananyamaza kanisani Kawangware, wananyamaza. Wanaongea na lugha. Wakiambia ndio na kuna mtu mmoja alinishangaza, aliniambia kitu cha kushangaza, akaniambia yeye mwenyewe akienda usiku aogopi wanyama, anaenda anaongea lugha kwa usiku. Nimwambia nenda utaona nyama. Wanatumia, wanasema sitauliwa na wanyama nikienda usiku nikiongea na lugha. Mafunzo ya shetani, si kweli? Na kitu cha mwisho, tutafute upendo. Na upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Unajua Yesu alifunza vizuri akasema siku ya mwisho kuna wengi watasema tulifanya miujiza, tulifanya hiki na kile. Yesu akasema sikuwajua ile siku mlikuwa mnasema hiyo vitu. Ondokeni nyinyi mtendao maovu. Vipawa havionyeshwa ni wa Mungu, kwa sababu unaweza kuifanya, unaweza kupatiwa lugha na shetani. Hii mstari lazima ukumbuke. Siku ya mwisho Yesu atakataa watu na watashangaa, kwa sababu ataanza kumwambia, unajua sisi tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya fulani fulani na mambo yake. Naonyesha vipawa havionyeshi wewe ni mtu wa Mungu. Hata wakati Musa alienda huko Misri akatupa fimbo lake ikawa nyoka. Hata wachawi wa huko Misri walitupa zao zikawa nyoka, lakini ile Musa ikawameza. Aisha, ishara yenyewe Mungu anatoka kwa Mungu. Shetani hapo na miujiza. Hata Yesu alisema nyakati za mwisho watu walaghai, wanabii wa uongo wataonyesha hata miujiza kama ingekuwa kuwapotosha wale ambao ni wateule, lakini Mungu atawazuia. Msitafute vipawa. Ikiwa Mungu amekupa kipawa cha kufanya kazi katika kanisa, tumia hicho. Bila kuongea, funza Sunday school watu, watoto wako hapa, funza watu. Ikiwa hujui neno, usifunze, jifunze, funzwa, si kweli? Yesu alionya onyo. Angalia Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila mtu anaongea Bwana Bwana Bwana, hapana. Si kila anasema hiyo ataingia mbinguni. Ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Baba yake. Mapenzi ya Baba yake yanajulikana katika Biblia, hata kutotumia vipawa kama lugha, kwa sababu hakuna.
Hata 22 anaonyesha wataanza kusema kujitetea. 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo na kufanya miujiza mingi? Leo asubuhi hii kanisani kuna miujiza inafanywa. Yesu atawaambia, watasema tulitoa unabii, miujiza. Bila Biblia atasema 23, ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Watu ambao wanafanya hiyo sarakasi siku ya leo, Yesu anasema hawajui. Wanafanya nini? Uovu. Uovu gani? Kunyima watu neno la Mungu ambao inaelekeza mapenzi ya Mungu. Ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu wataingia mbinguni, si wale ambao wanatoa unabii, kwa sababu siku za leo hakuna unabii kuongeza neno. Unabii ule wa kweli ni kutoa neno, kueleza watu. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke. Huo upendo, kwa sababu upendo ni kitu ambacho ni muhimu kwa Wakristo. Tusiwe na deni na mtu yeyote ijapokuwa upendo. Nielezee kidogo. Katika kanisa tusiwe na deni. Unanidai kitu? Hapana. Kitu ambao unaweza kunidai ni upendo, kwa sababu siwezi kupenda kwa uaminifu. Kila wakati unakuta ambao ni mshiriki wa kanisa, yeye ampenda Yesu, ungali tu na deni ya kumpenda. Hiyo ndio Paulo akiandikia Warumi. Ukitaka kujua neno la Mungu aswa, angalia Warumi. Inafunza mambo mengi, kwa sababu Mungu hataki watu wapotee. Alipeana mafunzo. Angalia Warumi 13. Tutafute upendo, kwa sababu huwezi kupenda mtu kutosha. Lazima kila wakati una deni ya kumpenda. Hiyo ndio nasema. Warumi 13, nataka mstari 13. Naonyesha upendo ndio kitu ambacho kitadumu. Tuliona kitadumu hata milele. Upendo ndio ni lazima tuwe na deni kwa wengine, kuwapenda, kwa sababu hatuwezi kuwapenda kikamilifu. Hiyo ndio kanisa Kristo imeachiwa mzigo. Angalia Warumi 13 mstari 13. Kila mtu atii mamlaka. Sorry, 13, 13, 13. So 4, sorry 8. Warumi 13 tuambie 8. Msidaiwe kitu na mtu yeyote isipokuwa kupendana. Msidaiwe, usiwe na deni na kitu na mtu yeyote isipokuwa kupendana. Kwa maana yeye ampendaye mwenzake ametimisha nini? Sheria. Si yule ambaye anaongea na lugha ama anatoa unabii ama usarakasi. Na hata hapo chini anaendelea kusema hata sheria amri 10, usiibe, usifanye, usidanganye. Hiyo sheria, ukipenda mtu hautamdanganya, hautamuibia, kweli? Anasema hizo zote, sheria zote ukitaka kujumulisha pamoja ni upendo. Hiyo ndio anafuatisha hapo chini akisema 9, kwa kuwa amri hizi zisemazo usizini, usiue, usiibe, usitamani, na amri nyingine zote zinajumlisha shwa katika amri moja, mpende jirani wako kama nafsi yako. Si kweli? Sasa katika hii kanisa na kanisa lote ya Yesu, kila ambacho kinahitajika si vipawa vile ambavyo vya kujionyesha wewe ni mkuu. Kila kinahitajika ni kila mmoja wetu agundue Mungu ampatia kitu gani, kipawa gani kutumikia wale mwingine, na wale ambao wanaanza kufunza. Hakuna mwezi kufunza kitu. Wakati mnakutania pale, tunaanza kuzungumza kuhusu mambo ya kimungu, si kweli? Watu wengi wakikutana, hata wale wanaita wa Kristo, kazi yao ni kusengenya wengine, si kweli? Tusiwe kama watu pale. Hiyo sio upendo. Tupende wengine kama vile Mungu mwenyewe alimtuma Yesu kwa upendo wake.
Yesu akatupenda akafa, tupende wengine, tuwafunze neno ili shetani asiwashike mateka. Tuwe kanisa ambalo inajengwa kwa msingi ya upendo. Na tunasema hata upendo ni tunda la Roho. Kuna watu hawataingia mbinguni wako na vipawa. Kuna watu wengi wataenda jehanamu motoni na vipawa, wataenda huko. Lakini wale ambao wako na hiyo naita tunda la Roho Mtakatifu, ile utu, ile wema wa Kristo, ule unataka katika umezaliwa mara ya pili, hiyo ndio itakupeleka mbinguni, si vipawa. Na nitamalizia na ule mstari hata mnajua Wagalatia 5:22 inaonyesha tunda la Roho. Wale ambao wameokolewa na Yesu anawapatia maisha, tunda ambao una mazao. Kristo kuna mazao. Na kitu cha kwanza kitu ukiangalia hiyo listi ni upendo ambao unawekwa mbele. Hiyo Wagalatia 5:22 anaonyesha sasa tunda la Roho. Mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu, ambao ameokolewa na Yesu, anakuwa na Roho Mtakatifu, ni lazima aonyeshe hizi. Inaitwa tunda, si matunda, ni tunda moja iko na hizi yote inajumuisha tunda moja. Anasema lakini analinganisha na mambo ya mtu ambao hajaokolewa maisha yake iko 19. Mambo ambayo ni ya dhambi, lakini nataka 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Anaanzia upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Katika mambo haya hakuna sheria. Wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na tamaa zake. Hatuongozwi na mambo ya ulimwengu huu na tamaa za mwili wetu, tunatongozwa na tunda la Roho Mtakatifu. Ukienda nyumbani siku ya leo, ukiwa umejifunza kitu, hakuna lugha. Mtu anasemanga, mtu mmoja aliniambia, na nikienda mahali ambapo nikuta watu ambao katika kisiwa fulani, watu ambao siwajui. Unajua watu wana mambo ambao wanafikiria itakuja. Aliniambia nikienda kisiwa ambapo kuna watu ambao nimeenda huko na hawajui sijui lugha yao. Si Mungu anaanza kupatia lugha niongee na wao. Niwaambia ngoje huo wakati ufike. Hautafika. Unajua watu wanadanganya. Msibabaishwe na watu. Usitafute kitu kingine, tafuta wokovu ya Yesu. Na ukiokolewa atabadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu uanze kuishi maisha ambayo kweli yanaonyesha unampenda Yesu, unapenda ndugu zako na ndugu zako, unapenda wale ambao hawajaokolewa, wahubirie wajue Yesu. Si kuonyesha ufasaha. Asubuhi ya leo kuna watu ambao wanaita watu wa Mungu, wanapeana miujiza kanisani. Yesu anasema wanatenda maovu. Watuombe.